Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tunaendelea na sala yetu ya Litania. Leo ikiwa ni siku nyingine, tunaenda kuziona sifa zingine 12 ambazo zinamtaja Maria kama mama. Awali yote niendelee kukushukuru wewe ambaye umekuwa ukifuatilia vipindi vyetu hivi ambavyo tumekuwa tukikurushia. Asante kwa kushare, asante kwa kulike na kucomment. Mungu Mwenyezi akubariki. Nimesema tutaziangalia sifa 12 ambazo zinamtaja Maria kama mama. Sifa ya kwanza, Maria anafahamika kama mama wa Kristo. Neno Kristo kutoka katika lugha ya Kigiriki inamaanisha mkombozi ama mpako mafuta wa Bwana, mtu aliyewekwa wakfu kwa ajili ya shughuli ambazo zinamuhusu Mungu. Kwa hiyo Maria alimzaa Kristo, alimzaa Mwokozi ambaye ndiye Bwana wetu Yesu Kristo aliyekuja kutukomboa kwa mateso, kifo na ufufuko wake wa ajabu. Ukisoma katika Injili ya Luka sura ya pili aya ya 7, Injili ya Luka sura ya pili aya ya 7, unakutana na maneno haya: alimzaa mwanaye kifungua mimba na kumvika nguo za kitoto. Huo ni ushahidi wa kimaandiko ambao unaonesha kwamba Maria alimzaa kweli Kristo Mwokozi wetu. Lakini pia alipo dokezo la mbali, ukisoma katika kitabu cha Maccabees, kitabu cha Makabayo, utakutana na maneno haya. Kitabu cha Makabayo wa pili sura ya 7 aya ya 27, kuna maneno haya nasema: nimekubeba tumboni mwangu kwa miezi 9, nimekutunza na kukunyonyesha kwa miaka 3, na nikakulea, nikakulisha na kukutunza muda wote. Nimekubeba tumboni mwangu kwa miezi 9, nimekutunza, nimekunyonyesha kwa miaka 3, nimekulea, nimekulisha na kuendelea kuwa nawe muda wote. Naona kweli Mama Bikira Maria aliyatekeleza hayo. Alimzaa mwanawe, akamtunza, akamlea na akawa naye katika utume wake mpaka mwisho wa maisha yake hapa duniani, alikuwa pamoja naye. Sifa nyingine ambayo inamtaja Maria kama mama, Maria anatajwa kwamba ni mama wa neema ya Mungu. Neno neema lina maana ya kwamba ni jambo jema ambalo mtu alipatalo kutoka kwa Mungu. Neema ni msaada anaotupatia Mungu ili kutusaidia kutimiza wito wetu wa kufanywa wana. Unaweza kusoma maneno hayo katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki. Bikira Maria amejaa neema kama tulivyoona katika ile sifa ama sala ya malaika ambayo alikuwa anamwambia Maria. Malaika Gabrieli anamwambia Maria, salamu Maria uliojaa neema. Maneno hayo unayasoma katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 28. Kujaa neema maana yake neema imejaa, iko ya kutosha. Walatini wanasema gratia plena na Waingereza wanasema full of grace, imejaa. Mama Bikira Maria yeye hatoi neema bali ni mlango wa neema. Kupitia kwake neema inatiririka na kutufikia sisi watu wake. Ni kama bomba, ni kama mfereji ama channel ambayo inatumiwa kutuletea neema sisi watu ambao tunampenda Mungu. Tukijikumbusha hapo enzi kwamba mwanadamu wa kwanza alipoanguka katika bustani ya Eden, usome kitabu cha Mwanzo sura 3 aya ya kwanza mpaka ya 7 pale, anguko la wanadamu la wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva. Mwanadamu huyu alipoteza neema, alipoteza neema. Lakini kwa mama yetu Bikira Maria anakuwa ni Eva wa pili aliyojaa neema, na apotezi neema hiyo, anabaki mwaminifu na mtiifu katika kutekeleza mapenzi ya Mungu. Sifa nyingine ambayo inamtaja mama yetu Bikira Maria, anatambulikana kama mama wa huruma.
Huruma ni ile kurehemu, ni tendo la kuhurumia kwa moyo na wema. Ni tendo la wema moyo, kumsaidia mtu ambaye mwenye kuhitaji msaada wako, mwenye kuhitaji faraja, mwenye kuhitaji huruma yako. Mama Bikira Maria amejaa huruma, na ndio maana alikubali kuwa mama wa mkombozi. Hata alipoulizwa, alipoambiwa kwamba wewe utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, alisema itawezekanaje jambo hili, kwa maana mimi sijui mume, mimi sijui chochote. Lakini kwa sababu ya ukombozi wa wanadamu alikubali kwa kuwahurumia wanadamu kwamba yeye ateseke, apokee zawadi hiyo kwa ajili ya kuleta huruma ulimwenguni. Mama Bikira Maria aliishi na huruma, alibeba huruma, alihudumia huruma, ambayo huruma ndio Mungu mwenyewe, ndio Kristo. Kwa hiyo na sisi wote tuige mfano Mama Bikira Maria, tuwe huruma kwa wote ambao tunakutana nao. Sifa nyingine, Maria yeye anafahamika kama mama mwenye moyo safi. Moyo safi maana yake nini? Maana yake ni kwamba unakuwa na ile hali ya kutokuwa na dhambi. Ni hali ya kuwa na nia njema, hali ya usafi, hali ya unyofu, hali ya utiifu, hali ya unyenyekevu. Tunaposoma katika Injili tunaona kwamba Yesu alifundisha kwamba moyo ni chanzo cha mambo mengi mazuri na mabaya. Mazuri yanatoka katika moyo na mabaya pia yanatoka katika moyo. Kwa hiyo tunamuona mama yetu Bikira Maria, yeye alikuwa na moyo safi. Na ukisoma katika zile heri za mlimani, Bwana Yesu anafundisha akisema kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Maria alikuwa na moyo safi, na kutokana na mastahili hayo Mwenyezi Mungu alimteua na kumpa jukumu hilo ama wito huo wa kuwa mama wa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo. Tujifunze kutoka kwake kuwa watu wenye mioyo safi, mioyo mizuri, ili tustahili kubeba mapenzi ya Mungu na kuyapeleka kwa wenzetu na kuwahudumia wenzetu katika unyofu na katika upendo. Niseme asante kwa wewe ambao umekuwa ukinifuatilia katika vipindi ambavyo tumekuwa tunaendelea navyo. Bado tunaendelea na sala yetu ya Litania. Kama wote mnavyojua ni sala ndefu sana. Kwa hiyo lazima tuwe tunaenda kwa kupumzika pumzika ili sije ukapoteza muunganiko. Nikuombe uendelee kunifuatilia katika kipindi kinachofuata. Mungu akubariki sana. Asante sana.